Ikifika saa 6 inabidi either utoe bra ama utoe hiyo katakundu. Mi yenyewe juu mi yenyewe nimenyonya, matiti zangu zimelala, mi nilikuwa na prefer nitoe nini uchi yangu, lakini ilikuwa ngumu,
Sasa wewe ilikuwa inabidi utoe.
ilikuwa inabidi tu nitoe suruali watu waone uchi yangu huku chini, juu yenyewe huku juu mi nimeshanyonya na mtoto imeanguka. Sasa mimi nikaingia umalaya, sawa, nikiwa 13 years
Ukiwa how old? 13 years. Sana saa 13 years unaingia umalaya wapi?
nilikuwa naenda hapo OTC. Hapo OTC Mathai supermarket iko hii side, sasa hii side ya juu mi nilikuwa naenda na best yangu, ilibidi nishikane na best yangu. Sasa mi nafanya malaya tu hivyo, mi virginity yangu nikitolewa, mi sikutolewa na uzuri, nilitolewa ngo juu ya shida dadangu mwenye nimeachiwa na rent pia yenye nimeachiwa at 13 years.
At 13 years. 13 years. Ilifanyika aje?
Sasa mi customer wa kwanza kumpata, mi sijui venye kunaendeleanga, si mi niko pia pressure za watu, mi yenyewe mi nadai do
Hapo Bina, uko mzima?
kwa niko mzima.
Bina ni jina yako ya kuzaliwa, iko kwa ID ama ni ya mtaani?
Ah, jina ya mtando naitwa Binami, naitwa Penina Wanjira. Penina Wanjira Zuku.
Oh, oh, Penina Wanjira Thuku.
Hiyo ndo jina nilijipata nayo.
Tukitaka kuchapa na wewe story katika Dela Documentary huwa tunasikiza but huwa hatujudge.
Sawa.
Kwa sababu ya kujudge huwa tuna support mtu at least kuimprove life ya at least kuimprove life yake.
Sawa. Iko sawa.
Tukitaka kujua story yako kutoka pale hivyo ukiwa young, maisha ilikuwa aje?
Mi yenyewe mi sijui maisha venye Mungu alipanga, juu ya Mwenyezi Mungu ndo anapanga maisha. Mi nilijipatanga mimi mamangu alikuwa mlevi, sawa. Mi nilijipatanga na mamangu mlevi, mi sijui babangu ni nani, na ndugu yangu mkubwa pia hajui babake ni nani, lakini huyu dada mwenye ananifuata, si kwetu tumezaliwa watu watatu. Mwenye ananifuata yeye ndo tunajua baba yake, lakini na ndugu yangu mkubwa si hatujui baba yetu ni nani. Si ni kupata tulijipatanga tu kwa hii maisha, na Mwenyezi Mungu ndo alikuwa amepanga. Sasa tukajipata tu kwa hii maisha, lakini mimi nilijipatanga ndugu yangu mkubwa na mimi, afu ndo mama yangu alikuwa mtu wa chang'aa na kunywa chang'aa sana.
Au mlipata nani madhe akikunywa chang'aa?
Mi nikizaliwa mamangu alikuwa mtu wa teijo, hadi alikuwa ananibeba gongo. Ndugu yangu ni mdogo, tumefuatana naye hivi, tunaenda naye ananiingiza kwa club, anatoanishana na mimi. Mi hiyo ndo life nimejipata nayo.
Wow. Ilikuwa so critical.
Ilikuwa so crazy walai. Mi hadi si imagining ati mimi nilikuwa na hii life walai.
Masomo ilikuwa aje? Masomo.
Masomo ilikuwa tricky juu ya nini? Juu ya mamangu anataka kunibeba gongo aende tuanishane na yeye kwa chang'aa, sawa. Mi ndugu yangu ikabidi aende hadi boma, anaitwa Shemi, ameenda hadi boma. Ndugu yangu ameenda hadi boma kwanza kuokota maplanyo, yeye ndo alikuwa anaokota maplanyo, anakuja ampata mamangu amebleki, aende soko aokote mandizi, mawaru, akuja nipatie mimi anipatie mi dada yake, kabla huyu dada yangu mdogo bado hajazaliwa. Sasa hapo pale ndo huyu dada yangu mdogo azaliwe, mamangu alipatana na mwanamume mwingine kutoka hiyo club, sawa. Mimi kama nimeanza kutambaa na akatuonyesha huyu ndo baba, lakini yeye si baba yangu, yeye ni baba ya dada yangu mdogo. Mimi na huyu ndugu yangu mkubwa si hatunanga baba. Yeye ndo baba mtoto wangu mdogo, huyu mwenye ananifuata huyu mdogo. Mimi na sasa hiyo harakati sasa mimi siwezi ambia mamangu kitu, ndugu yangu hawezi ambia mamangu kitu, na ashapata mwanaume, huyu mwanaume akamleta kwa nyumba anatuambia tuite huyu baba. Sasa inabidi unafuata masharti juu yenyewe. Hivyo ndo kuko, sina otherwise, na mimi nimezaliwa nimejipata hapo.
Hauna otherwise.
Mimi zinafuata sharti za huyu mwanaume. Huyu mwanaume anakuja na mamangu akiwa makwangkwang, ameshatei, ameshakunywa chang'aa zake, amekuja amebleki. Huyu mwanaume sasa ni wakuvindike brother yangu huyo mkubwa, juu brother yangu alikuwa anambondea asipige mama yangu. Sasa mimi ni mdogo, lakini sikuwa mdogo sana hiyo harakati. Dadangu mdogo mwenye amenifuata akizaliwa, nilikuwa mdogo hivi kiasi, sikuwa hiyo mdogo hiyo harakati. Sasa mi yenyewe mi ni kusema ukweli, mi nimesoma hadi class 6.
Masomo ilikuwa aje?
Ndugu yangu huyo mwenye nimemfuata hajasoma hadi.
After sasa class 6 maisha iliendelea aje?
Mi hiyo class 6 yenyewe mi niliamua kuacha shule juu niliona yenyewe hii si maisha. Juu ya nini? Mamangu ameshazaa mtoto mwingine, sawa. Huyu mwanaume mwenye alikuwa naye akashikwa na TB. TB amezi dawa, ikabidi tu amemakonja amededi, sawa.
Huyu mwanaume venye amededi, mamangu ndio ameingilia tei sasa kwanza wakasha kwanza vibaya. Mi kenye inaniumanga kwa roho ni ati venye mamangu kwanza venye alikuwa anapiga piga tei akidedi, au kujua na Grand Tiger kwa nyumba, sawa? Kujua na Grand Tiger kwa nyumba, mi sikuendanga lango, sikumfuata juu hadi mi sina ID, mamangu amededi, ndio brother yangu ameingililianga kwanza street. Mi sina otherwise, mi hadi sijui kama mamangu alizikangwa na kanjo.
Mamako alipatikana tu amekufa kwa nyumba?
Mamangu odedi kwa nyumba, tukiwa tumelala. Hiyo siku kuja akiwa mlevi akiwa makwangkwang, kwanza mvua imenyesha, sawa? Mvua imemnyeshea, mi hadi ndo niko kuchange mamangu. Mi kenye ni regret ni kuona uchi ya mama yangu, sawa? Juu sikupenda kwangu na ibidi nimchange juu ni mlevi, juu hawezi panda kwa kitanda alale hivyo, sawa? Mi nimchange nguo, nafanya nini, nampeleka kwa nyumba. Sasa si ako kwa nyumba, namchange nguo, namweka kwa kitanda alale. Mi mamangu hakuwa mkanga. Sijui kalipewa sumu kwa hizo chang'aa, mi sijui.
After sasa mam kwenda,
After mom kuenda, sasa maisha ndo nikajua maisha ni nini.
maisha ikakuwa tough.
Sasa niko 13 years, sawa? Niko na dadangu mdogo ananifanya nini? Ananitegemea. Brother yangu ashakuwa gangster street. Juu sasa ameshaona maisha ishamchokesha. Ashaanza kuwa street, sawa? Sasa kuwa street huyo brother yangu, mi hadi siku za kwanza kwanza alikuwa anatuletea tudo. Sijui alichokanga na mimi, lakini Mungu hawezi choka na mimi. Juu niko na dadangu mnyuma, mi nikaingia nini? Nikaingia umalaya, sawa?
Ukiwa how old?
Nikiwa 13 years.
13 years. Sana sasa 13 years unaingia umalaya wapi?
Nilikuwa naenda hapo OTC. Hapo OTC, Mathai supermarket iko hii side, sasa hii side ya juu, mi nilikuwa naenda na best yangu, ilibidi nishikane na best yangu. Sasa mi nafanya umalaya tu hivyo. Mi virginity yangu nikitolewa, mi sikutolewa na uzuri, nilitolewa ngo juu ya shida dadangu mwenye nimeachiwa na rent pia yenye nimeachiwa at 13 years.
At 13 years. 13 years. Ilifanyika aje?
Sasa mi customer kwanza kumpata, mi sijui venye kunaendeleanga. Si mi niko pia pressure za watu, mi yenyewe mi nadai do, juu mwenye nyumba nadai do, ndo brother yangu anisikii, sawa? Ndo dada yangu ako nyuma, mi ndo nanitegemea juu mi ndo nimeachwa na yeye, sawa? Mi ati hiyo 13 years, mi sijui hadi customer kana valishongo condom mama avalishwi condom, sawa? Mi ikabidi hiyo ati 13 years, mi nifanye nini? Nipate na best yangu, pata best yangu akanipeleka la motaratara. Kupeleka motaratara, nikajua rada ni gani. Si venye amempeleka na rada, mi patana na customer kwanza saa hiyo. Juu ya shida yenye naona nimeacha dadangu nyuma, nikaenda na customer. Kwenda na customer, ai, ingia, vaa condom kwanza, customer ananiambia nivalishe, mimi nikamvalisha venye niliweza juu ya Mwenyezi Mungu, mimi nilimvalisha venye juu sijaivalisha mtu condom. Kuniingiza hiyo makende yake. Guy, pata mimi ni vajo natoka damu, ananiuliza aje madam, rada ni gani? Nikamuuliza rada ni gani? Akaniuliza kwani wewe ni vajo? Nikamwambia mimi ni vajo na shida yenye niko nayo ndio imefanya nikuja wapi? Nikuja hapa. Sawa. Sasa huo customer tupatane akaniambia sijaipata na customer ati mimi venye ni vajo. Nikamwambia mimi wenyewe mimi ni shida imenifanya nini? Nipate hapa niko na dada yangu ananifuata nyuma, mamangu amemakonja sijamzika, sijui kazi ziko na kanjo, sijui hata mimi hata sitakangi kujua hayo maneno juu nikikumbuka hayo maneno mimi hulia. Juu dada yangu bado anadai food, sawa? Na brother yangu ashajifanyanga sasa yeye ni mauru wa mtaa. Ashatutoka juu ya shida. Anaona sisi tukimlilia sisi tunamlilia tu nini? Tunamlilia shida. Akiniona anaona tu namtaka doo zake. Sasa Yesu ameshatoka, mimi nikaonyesha hiyo customer ya rada, akaniambia guys sikuwa najua. Customer akanionyesha aje ana bibi. Alikuwa anataka bibi. Na juu sasa amenipata, ameona mimi ndio bibi yake. Customer kunidanganyililia. Na hiyo shida yenye mimi nilikuwa nayo, ikabidi mimi niingie box. Kuingia box, nikamzalia mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza kumzalia akaingiza hadi sister yangu chuo. Kuingiza sister yangu chuo, ikabidi aje o customer nimzalie juu sasa ameingiza sister yangu chuo. Na hizi mingiza bure na tunaishi na yeye, si nizalie o customer. Kumzalia o customer mtoto wa kwanza bado akanionyesha mapenzi, sawa? Mapenzi enda enda enda, mtoto akiwa na 1 year, mzalia wa pili.
Kumzalia wa pili, kumbe huyo customer alikuwa ameacha bibi ocha. Sawa, mi sikuwa najua. Kumzalia wa pili madharau anza kuniambia mamangu venye alikufa akikunywa chang'aa, anza kuniambia venye mimi sina mbele ama nyuma.
Akaanzia tu madharau mingi mingi.
Akaanza madharau mingi mingi. Ikabidi sitaacha sister yangu nifuate mwanaume juu mwanaume ananionyeshaje. Hata lea sister yangu na nile na lea watoto wangu. Sasa mi siwezi acha sister yangu juu brother yangu aliniacha. Ikabidi sasa nichukue sister yangu ni kwa pande ya sister yangu, sawa. Kwa pande ya sister yangu huyo customer si akaniachanga na kaenda hivyo hivyo. Nikaingia club ingine ya Machakos ya ustripa.
Sasa hiyo klabu ya Machakos ya ustripa ulijua aje?
Hiyo club ya Machakos ya ustripa ni tu mabeste, sawa, juu ni Korogocho. Hiyo club ya mabeste ya ustripa ni mabeste tu. Ai bilona kulaje shida na unajua kuwaso twende hivi.
Na sasa the time sasa ukienda huko hivyo sasa Machakos, sasa hiyo ulikuwa how old?
Nikienda Machakos nilikuwa nishafikisha 18, lakini mi hadi saa hii nilikuwa nishafikisha 18.
Ulikuwa ushafikisha 18. Mtoi alikuwa how old?
Mtoi huu mdogo ama huu mkubwa?
Sasa mkubwa, mkubwa first born 19.
Huu mdogo, huu mkubwa. Mkubwa nilimzaa na 18. Mdogo nilimzaa na 18.
Na mkubwa
Mkubwa nilizaa na huyo customer nikiwa tu na hiyo 13.
13 years.
Nikaenda ku wangu mkubwa, si ndio nilishikana na customer nikiwa 13, venye mamangu alianza alidedi. Sawa. Nimezaa 13 na nimezaa 2013 na nikazaa 2018. Unaona watoto wangu hawajaachana na bado niko na sister yangu mdogo, sawa. Hapo ndo nikajua life, nikajua
Life sasa hapo hivyo ikakuwa tough. Sasa hapo hivyo unatafutia watu watatu, sistako na pia hawa watoto wako wawili.
ikakuwa tough, ikakuwa tough.
Sasa tulikuwa tumefikia hapa hivi penye sasa mabesti wakakuconnect ukaingia ile club ya kustrip pale hivyo Machakos.
Nikaacha OTC, nikaacha maneno ya OTC, nikaingia hiyo club ya Machakos ya kustrip. Kwenda huko vitu enda mrama mrama, ndugu yangu ananikujia, ananionyeshaje, ati wewe ushaanza umalaya. Nikamwonyeshaje, nishaanza umalaya juu ya nini? Mama yetu alituacha, wewe ndo mkubwa wetu, ndo unafaa utupeleke straight. Lakini wewe sasa mimi hadi nikikujia unanionyeshanga una sawa, ushaingianga ugangster. Kidogo kidogo mwaka ijaisha, sawa. Ndugu yangu Makonja pigwa makidi, Sonko Rescue ndio ilizikanga ndugu yangu Lango.
Ilifanyika nini?
Ndugu yangu aliingianga ugaidi, ugangster, kuiba, amekufa.
Kuiba.
Sina mbele ama nyuma.
Aliuawa.
Sina mbele ama nyuma. Hiyo siku Gavana Sonko ndo alikuwa gavana Nairobi, sawa. Kukua gavana Nairobi ikabidi afanye nini? Ulikuwa mtu akikufa unakuta mtu mwenye anaitwa Jawe, sawa. Alikuwa Korogocho. Mimi nikakuta Jawe nikamwelezea story yangu yenyewe, akanizikia nani?
Akakuzikia bro.
Akanizikia bro yangu. Juu mimi sikuwa na mbele ama nyuma na singetaka kumluzi venye nililuzi mama yangu sikumzika. Sawa. Singetaka kumluzi venye nililuzi mama yangu sikumzika. Ikabidi mimi yenyewe niongee na Jawe, wewe Jawe fanya hivi. Juu yenyewe ndio uko karibu na gavana, onyesha huyo Sonko yenyewe. Rada venye naye inaenda. Na mimi nashukuru huyu Sonko. Juu yenyewe alinizikianga ndugu yangu na mimi nikachukua mchanga nikafanya nini? Nikamwaga. Hapo ndo nashukuru huyu Sonko hadi kama alitoka. Mimi nimshukuru juu yeye ndo alifanyanga nini? Nizike ndugu yangu. Imagine ametoa sanduku na ametoa gari ya kuenda na amelipa kila kitu.
Mungu ambariki.
Mungu ambariki pali yako. Sonko, Mungu ambariki pali yako. Alinzikianga ndugu yangu. Sikutupa ndugu yangu venye nilitupa mama yangu. Ikabidi sasa si niko na udada yangu. Udada yangu sasa ndo sasa Machakos ingia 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 ingia. Machakos watu wakakuja wakaanza kuharibu haribu, enda Githurai Uncle Sam.
Ebu hapo hivyo umetupeleka na speed hapo hivyo, hapo hivyo Machakos.
Oh.
Machakos kulikuwa aje na uliingia aje kwa hiyo klabu na mambo ilikuwa aje huko?
Machakos sawa, Machakos kuingia kwa club ya Machakos haikuanga, ilikuwa tafash juu hiyo club ndio ilikuwa inaanza. Ilikuwa tafash, sawa. Hiyo club
Unamaanisha na nini ukisema ilikuwa tafas?
kabla best yako akupeleke, na ndio hiyo club ilikuwa mpya na ndio iko na do, watu best yako alikuwa anakulea moto, sawa.
Lakini huyu best yangu mwenye alinipeleka huko anaitwa Karo.
Mhm.
Karo Kadogo, huku Grogo tunamuita Karo Kadogo.
Mhm.
Ndo anipeleke huko, aliona shida yenye niko nayo.
Mm.
Sawa, anaona niko na watoto na niko na sister yangu nyuma. Enyewe hakuna kunisaidia. Mi hadi saa hii mi sijuangi anti yangu ni nani. Mi siku za kwanza kwanza Machakos ilikuwanga ngumu sana. Juu mi sijazoea kutoa nguo, sawa.
Mhm.
Ilikuwanga tuna strip na bra, unatoa bra na katakundu. Kuna suruali inaitwa katakundu thon, inaitwa thon, sawa.
Mm. Long.
Thon, inaitwa thon.
Mhm.
Hiyo katakundu huku getu sasa kuita katakundu, sawa.
Mhm.
Sasa hiyo katakundu ndo una strip nayo. Ikifika saa 6 inabidi either utoe bra ama utoe hiyo katakundu.
Mm. Mhm.
Mi yenyewe juu mi yenyewe nimenyonya, matiti zangu zimelala, mi nilikuwa na prefer nitoe nini uchi yangu, lakini ilikuwa ngumu.
Sasa wewe ilikuwa inabidi utoe.
Ilikuwa inabidi tu nitoe suruali watu waone uchi yangu huku chini, juu yenyewe huku juu mi nimeshanyonya na mtoto imeanguka, sawa.
Mm. Mhm.
Mi sasa na customer kiana yenyewe imeanguka hawezi kutaka.
Mhm.
Sasa inabidi nitoe tu ya huku chini waone uchi yangu huku chini, waone uchi yangu huku chini. Enyewe si ni kungori huko, life ni hard. Juu yenyewe utapata na customer, kuna kitu inaitangwa lap dance, sawa.
Mhm.
Hiyo lap dance ni yenye customer anakuita kabla hujaenda kwa pole, si wewe uko hapo kando ndio ufikiwe kwa pole.
Mhm.
Ati mrombo, sasa unapata hadi hiyo customer anakuingiza kidole hivi kwa mkundu, kwa matako hivi, sawa. Lakini hiyo yote unafanya juu yenyewe unadai do.
Sasa anakufanyia hivyo kwa nini?
Si unadai do na amefika bei.
Mhm.
Si wewe unaitikia tu ingiza hadi mkono mkundu, uingizwe hii mkono uingizwe hivi kwa matako hivi, juu anasema hataki huku mbele, alafu wewe tuko kumrombosea na sina suruali saa hizo, nishatoa suruali juu ni saa 6. Ilikuwa inafikanga saa 6 unatoa suruali, unatoa kila either utoe bra ama utoe suruali. Sasa mimi nilikuwa na prefer nitoe suruali juu yenyewe matiti nishanyonya zishaanguka. Sasa mimi nilikuwa na prefer nitoe nini? Nitoe tu suruali hivi chini, kenye customer atataka, bora nafika bei, mimi nampatia.
Alafu sasa na pale hivyo kwa pool mlikuwa mnafanya nini?
Kwa pole tulikuwa tunafanyaje?
Mm. Mm.
Unashika chuma, unazunguka nayo hivi, sawa?
Mhm.
Unazunguka nayo hivi, una strip, unafurahisha customer. Hiyo harakati kuzunguka nayo hivi sasa, kama ni time yako ilikuwa pole ni mbili, hii side na hii side, best yako uko hii side na wewe uko hii side. Pole ni ngapi? Pole ni mbili. Best yako sasa akistrip hii side na una strip hii side. Sasa tunaona kuna harakati DJ akishamaliza, kuna harakati DJ anakata wimbo wako, sasa unashuka pole, mwingine anaingia. Sasa wewe kuna customer kuko kwa club, labda umempendeza na kuita, anakuonyeshaje, nimebambika na wewe, nimebambika na wewe. Unamwonyesha sasa rada unadaiaje, anakuonyeshaje, mimi nataka lap dance. Sasa si harakati ya lap dance, unapata mtu anakuingiza vidole huku kwa maana unamwonyesha, hey, kwani rada ni gani? Anakuambia aje, wewe si bora unadai do, najua wenyewe bora unadai do, unafanya nini? Unafanya kutu customer is always right, sawa? Customer is always right, juu ni pesa yake. Unadai, unapata customer hadi anakubuyia Guinness, sawa? Akikubuyia hiyo Guinness unairudisha, wewe ukunywi, juu akikubuyia Guinness tatu wewe unafungua moja, hizi mbili unazibaziba tu nazo unagonga kaka moja tekete. Pole pole hivi hivi. Unarudisha hizo mbili kwa counter, unapewa hiyo do.
Na sasa kwa hiyo club pale hivyo kustrip ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Unapata eh?
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi kustrip?
Tulikuwa tunaendanga Friday kustrip, tulikuwa tunaendanga Friday.
Mhm. Mm.
Kuna accommodation ya mastrippers huko, sawa?
Mm.
Kuna room ya madem. Tunaenda Friday, Saturday, tunarudi Sunday. Sasa hizo siku tatu unapata unapewa 1500, ni one day punch, sawa?
Punch peke yake.
500 peke yake, na usitoke na customer nje.
Mm.
Sawa, na customers complain juu yako. Sasa wewe hadi customer akikuingiza pale, customer akifanya wenye atafanya, wewe unaitikia juu asi complain kwa manager, ukose kuingizwa hiyo, ukose kutumia hiyo fare kuja hiyo Friday ingine.
Oh, ulikuwa unalipwa 1500 na pia unatumiwa fare.
Unalipa 1500 na unapewa fare. Fare ilikuwa 200. Unaenda railways, unapanda gari za Machakos, unaenda. Hivyo ndio ilikuwa.
Mhm. Ni nini ilikufanya ukatoka huko?
Kenya ilifanya nikatoka huko, mademu wakakuwa wengi hivi.
Mm. Mm.
Sasa ikakuwaje, huyu manager hatupei do, Sawa, na tupee accommodation.
Mhm.
Wewe ufanye kenye utafanya upate do. Ai, mimi nikaona hii si vako. Juu yenyewe imagine niko Machakos, nimetoka hapa Korogocho nimeenda kujilipia huko Machakos fare, sawa, nimeenda huko na sina accommodation, sawa.
Mm.
Ndo yenye ndakuja nayo ni kidogo. Fare kwanza, fare ndio ilifanya nisiendange huko juu ya huko customer huko wanaonyeshanga hiyo customer is always right, sawa. Sasa hadi kucomplain huyu customer amekuharass, customer akidai umemwibia tenje anakuonyesha aje, anakuonyesha wewe ndo mbaya, manager ndio kuonyesha wewe ndo mbaya. Mi hiyo kitu ikafanya siendi kwanza hadi hiyo fare mimi kwanza kustrip bado upate una strip wewe unafurahisha tu customer hiyo club na hadi una hiyo do haulipwi, labda upate tu tips, upate tips, upate tips ndo uende. Mi hiyo kitu ikanibo, nikabidi niende sasa Githurai Uncle Sam.
Uncle Sam ulijua aje?
Uncle Sam bado tu ni best kunipeleka mtu anafanya huko.
Mhm.
Uncle Sam yenyewe ni poa juu ya Uncle Sam fia hapa mpaka also alafu Githurai, unaona hiyo ni cost kitu, hiyo ni cost kitu.
Mm.
Uncle Sam bado ubaya Uncle Sam yenye mi niliona pande yangu, labda mwingine hajaona, lakini mimi pande yangu naenda saa zingine nikienda nikichelewa, Uncle Sam nafaa ufike saa 1.
Mm. Mm.
Mi niko na watu nafaa niwashughulikie hiyo saa 1 niwache wakiwa safe. Nikifika kabla nifike Uncle Sam masaa imeenda. Mi kwa payroll siko, labda ni tips zangu, sawa.
Mm.
Unapata hizo tips zenye napata Uncle Sam, nikikuja huku hadi zinisaidii.
Kwa ulikuwa unapata kama tips ya pesa ngapi per day?
Sasa Uncle Sam, Uncle Sam haina dojo ya nini?
Mm. Mm.
Uncle Sam utaenda upate mtu anakubuyia tei, sawa, atake short, sawa, short akwambie 500. 500 ukipiga hiyo bei ya 500, sema kupe 500, ukipiga fare, sawa, na deni yenye nimeacha na mtoto akule lunch na supper, narudi kwa nyumba na 500, hiyo si vako.
Mm.
Nikaona ai, mi nimechange kwa umalaya, mi sidai hadi niko
Isipokuwa hizo challenges za nini za pesa, ni challenges gani zingine ulipitia na macustomers huko hivyo wenye wana misbehave?
customer mwingine ako jaba imemshika ni boy boy, anakuonyesha na kujenga, umeenda naye room, ukienda naye room huko Uncle Sam, yeye amelipa room, yeye si ashamalizana na mwenyewe, si ashalipa room.
Mm. Mm. Mm.
Mkienda naye si umetoa suruali ashakufanya venye amekufanya, ukidai doo anakupiga makofi, sawa.
Mm.
Juu ni boy na koja, yeye alikuwa anataka tu shukusha, kutoa kushukusha, yeye alikuwa anadai tu hivyo. Ukimuuliza rada, anakuuliza rada ni gani? Namuuliza rada gani? Rada gani ya nini? Tutaulizana wewe, unaona? I mean kasare hizo juu si customer wa kwanza ama wa pili, sawa. I mean nikasema Mwenyezi Mungu kana naweza endanga club wala inakuja na imagine umelala kwa loji na mwanaume amekufanya venye amekufanya, asubuhi unakuja una hadi kitu ya kupea mtoi wako. Mtoi wangu bado saizi hawezi machisha matiti, bado nakuja naoga namnyonyesha matiti, haina kitu hii hadi matiti, sina hadi ya pampers mtoi, sawa. Ya nini niende huko? Nikapata best yangu tu, mimi mabest niko na mabest wengi tu hii area. Au enda kuuza switi Ngong Road, sawa.
Mm. Mm.
Kuuza switi Ngong Road, kama unapitanga hiyo njia ya Ngong Road unanipatanga
Ngong Road wapi hasa? Ngong Road ni kubwa.
Ngong Road hii pande ya Prestige, hapo kwa mall ya Prestige nje ya Kibera.
Mhm.
Na kwanga nimebadira nje ya Kibera, Mama Yasmin. Unanipatanga hiyo njia.
Hapo hivyo Prestige kwenda hapa hivyo hadi Moi Girls ama utarudi na ile side tu ya kuingia kwa DC?
Hapana,
Mm.
siko DC. Njia kutoka huku kwa Ngware huku City Mochari ya kupanda na tao
Oh, unasema kutoka hapo hivyo Adams, kutoka Adams hadi Prestige ama Greenhouse.
Hapana, njia kutoka City Mochari kupanda hivi na kwa Ngware, njia kutoka Kileleshwa kupanda hivi na Yaya, njia kutoka Kibera huko chini Lang'ata kupanda hivi juu.
Eh, yeah, center. Mhm.
Mimi niko hapo kwa mataa, nauza tropical.
Hapo hivyo, oh, hapo hivyo kwa jam.
Hapo kwa jam nauza tropical.
Mm.
Niko na dry nauza tropical. Mimi ni Mama Yasmin. Nauzanga tropical hapo. Pia challenges ziko hapo ni mingi sana.
Mhm.
Unapata mtu nimempe switi, ameniambia ananitumia.
Mm.
Ameenda na switi hajanitumia.
Anaenda na switi tu anakuacha hapo hivyo.
Ameenda na switi nishampatia mataa zimewaka ameenda, hajanitumia do. Pia hiyo ni challenge.
Aenda akose kutumia. Sasa nikapatana na best yangu. Best yangu huuza switi huko West, huko Kileleshwa huko. Kwenda huko Masanse akanionyesha aje twende huko.
Kwa nini alikwambia mwende huko hivyo utoke Ngong Road na Ngong Road inakuanga na jam?
Hapana, si ni pali issue si jam, issue ni pali unapromotiwa.
Mm. Oh.
Issue ni pali unapata do.
Mhm.
Sawa?
Sasa akakwambia hiyo side ya nini?
Akanionyesha aje,
West iko na do. Mm.
wachana hii side ya wapi Kibera, hiyo Ngong Road sasa hiyo jam ya Kibera kutoka na Kibera Lang'ata hivyo.
Mm.
Watu enda ujaribu wapi huku pali niuzia switi. Na sasa niko na mtoi wangu kwa mgongo. Ni best yangu anaitwa Njewa huku Korokocho tu pali naishi Grogon.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Mi beba mtoto, beba switi na kabag kangu vile nimezoea. Enda hiyo side. Kwenda hiyo side, customer wenyewe walinipromote wa customer asubuhi asubuhi. Si kama saa zingine, bambua, shikwa na maskari wa Kileleshwa.
Wa.
Sawa?
Mhm.
Regret. Kumbe kuna mademu wenyewe wataki hiyo jam ya Kileleshwa kupanda hivi West, wataki wa mama wa mtoto.
Mm.
Sawa, juu kuna mama wenyewe walikuwa mara sijui gari ya gavana wakipiga piga hivi kio.
Mm.
Sasa wataki watu. Mimi enda huko bambua
Ukababu walikuwa wamechapa gari ya nani?
ya gavana.
Sakaja.
Nasikia walikuwa joma huko wengine walikuwa wametuambia joma mama watoto hiyo kubishabisha mlango hao watu wa kuduru, hiyo kubishabisha dirisha walibishaga wa mtakikani yapi?
Mm.
Mimi yenyewe mimi nikadhani hawa wanatupi.
Wanampima, yani hawataki kwa hiyo area.
Anatupima na wenye wanatuambia ni wa Burundi, sawa.
Mm.
Nikajua wanatupi. Ai, mimi si endelea na kazi, endelea na kazi kidogo kidogo angukio na bahati mbaya. Switi zangu za nimebeba kwa bag na mtoto kwa mgongo, nikisema promote, mimi nasemanga promote. Kama unanijua mimi nasemanga promote.
Mm.
Promote young mother, mimi husema hivyo.
Mm.
Sawa?
Mm.
Hiyo harakati, switi bambua, mi bambua, pale kwa Kileleshwa.
Police station. Mhm.
Kabla sijafika police station mimi nikajitete, mimi nikamwonyesha aje. Mimi sasa na ututu sisi ndo tunafanya hii. Huyu mtoto wangu wenyewe ni si huyu peke yake. Kuna watoto wengine wenye wananitarajia, mimi yenyewe mimi sina mama. Hiyo kujitetea yenyewe.
Mm.
Polisi mwenye alikuwa amenishika alikuwa na roho ya mtu, sawa? Au nionyeshaje? Toka tu kwa hii jam na sikupate kwa hii jam, lakini si timu ya kunirudishia.
Hakukurudishia switi zote, akabeba stock yako.
Hakunirudishia switi zote.
Mm.
So akanionyesha aje, wewe nimekuachilia lakini toka kwa hii jam, toka kwa hii jam, nisiwe kupata kwa hii jam.
Mhm.
Sawa? Hivyo ndo mimi nionyesha aje Mungu. Hey, siti siende lakini mimi ni ukuja hiyo siku. Sister yangu kwanza kwa mlango, yeye ndo huku wa kwanza kunitegemea. Kenye nimeleta matamtam. Mi kwanza pata vyombo hajaosha, mpige ile hasira yenye hajaniosha vyombo kwanza, mimi nimetoka stenje saa hiyo, mpige, mpige, piga sister yangu.
Kwa nini sasa unapiga sisi?
Sina mpiga juu ya najua huyu anadai chakula.
Mm.
Mi yenyewe ni fair nilikuwa nimezokoma saa hiyo. Huyu anadai chakula. Na sasa kuliko nimuonyeshe sina do, acha nimuonyeshe yeye amenikasirisha, nimpige kwanza. Mbona hujaosha vyombo? Mbona hujani hadi sister yangu alai. Hiyo kitu iko kwa roho yangu, nilimpiganga tu bure.
Mhm.
Nilimpiganga bure. Lakini sikumpiga juu ya kupenda, nilimpiga ndio.
Mm.
Hiyo akili yenye alikuwa anatarajia kuniambia nataka tamtama, nataka nimbaie chakula na juu sina do, acha nimpige ndo na nimekasirika naye.
Na watoto wao wengine
Lakini sikumpiga ati juu ya ati hajaosha vyombo, nilimpiga juu ya ndo ne nimekasirika naye hajaosha vyombo, lakini mimi kwa roho yangu nilimpiga juu sina kitu ya kumpatia.
ndio vyombo. Mm. Mm. Na watoto wao wengine wako.
Watoto wengine kuona sister yangu venye nimempiga hadi wanikaribi.
Mm. Sasa hiyo siku hakukula
Alala njaa.
na wewe na mtoto bado ananyonya.
Mi si mtoto ananyonya kenye atanyonya, akinyonya maji anyonye hewa, si atanyonya kenye atanyonya.
Mm.
Mi ilibidi tu anyonye kenye atanyonya juu ya mi ndamfanya.
Sasa na hii siku ingine ulifanya nini?
Hii siku ingine si nuenda boma. Kuna gari inakujanga ya nasi ya stia.
Mhm.
Kwa unajua stia. Hizi machakula za hoteli zinacho.
Mm.
Ilibidi niende niwadhore hapo niwalete tu hizo machipo tu wakule. Nikaenda huko stia, kwenda huko stia, nikadhora hizo masamu, hizo masose, hizo machipo, hizo mabakisho mabakisho, nikawaletea, nikawaonyesha aje kuleni hii mchana mzima.
Mchana mzima juu nudhora mingi hivi, juu niliendanga 6, niamka 6 naonyesha sister yangu mimi siendi tao juu ya makanjo ameanza maneno zao. We baki hapa na mtoto, mimi niende nidhore. Nikaenda huko Boma, kuna kwanga Dandora hapo dam site. Nienda hapo nadhora mastia mastia mastia. Zinakwanga ma KFC zile zenye watu wamekula mbakisha bakisha. Mimi nienda nadhora naonyesha sister yangu aje. We fanya nini? Hizi mkule na mjua mnakula hadi jioni. Juu mimi sina otherwise na sina pesa. Ndugu yangu ni marehemu, nani mwingine ndamuita? Mi hadi venye nimepatana na wewe walai ni God. Walai ni God amekutuma juu ya nini? Mi yenyewe nimetandika hadi dada yangu walai juu ya kazi hakuna, kazi ishaenda. Mi mwenyewe ndo huyo, mimi sina kimbele ama nyuma, sina kulilia hapa. Sawa? Sasa mimi venye nimepatana na wewe, mi naona ni God. Hadi hiyo ambayo nilikuwa nakuomba nibe watoto wangu nini? Anyona 10, anyona ni mkate ingine huku ghetto inauzwa, sawa? Na niwabaia juice cola mbili, sawa? Super dip mbili.
Bado juice cola zinakuanga?
Zinakuanga niwabaia super dip mbili, washinde nao kutoka si wamekula asubuhi na lunch. Hiyo anyona, juu anyona inakuanga mzito, watatoshea kuliko. Alafu saa hiyo saa ingine ndo nibangaize bangaize hapo nje. Mwenyewe ni Mungu amekuleta. Ndo nikupe story yangu juu yenyewe mimi
Bado hujarudi kuuza switi?
bado sijarudi kuuza switi juu stock yenyewe imeenda, sina mbele ama nyuma. Mimi yenyewe ningetaka yenyewe Mungu. Kama Mungu anakuanga na Mungu ndo amenifanya nikuwe hivi. Juu ndo amefanya nipitie maisha huu Mungu. Na Mungu ni wetu sisi wote. Mwenye anaweza kuwa tuna ka stock yenyewe. Switi tu yenyewe nirudishe tu mimi hadi sitaki kitu kazi. Mimi hadi mtoi wangu naweza manage kumwacha daycare. Sawa, nisimbebe kwa hiyo jua. Juu yenyewe nikikuwa na stock ya switi naweza pata profit yenye na manage nilipie mtoto wangu daycare. Lakini nikuwa na kwa kaswiti kamoja haiwezi manage juu bado sister yangu na watoto wangu bado wananiangalia.
Sasa unataka kama switi za pesa ngapi?
Mimi hadi kani bob mbili tu mtu akuje. Tuende kubuy naye switi walai, mimi naweza mshukuru. Anaweza kuwa ameniokolea pahali pakubwa walai na Mungu ambariki. Juu huyu dadangu mwenye ananifuata. Mimi hata dadangu na nakulanga stress juu ya
Na sister yako ako how old?
sister yangu ako na 8 8.
8 years. Haki Mwenyezi Mungu akubariki. Uko tu na roho nzuri. Kama umesupport umekaa tu na huyo sister yako tu hivyo.
Na niliachwa akiwa mdogo, imagine.
Uliachwa akiwa how old?
Alikuwa na 6 months. Mimi nilizaa kama mamangu anazaa.
Kai, cheki. Uliachwa kakiwa 6 months.
Aliachwa akiwa na 6 months. Mimi nimezaa mamangu akizaa.
Kanajua tu wewe ni wewe mamake.
Kanjua mimi ni wa mama yake. Mimi niko na 25 years.
Uko 25 years.
Sina ID. Sina ID. Hadi sijui penye nitachukulia ID juu hadi details sina.
Kwani hauna ID?
Sina ID, sina hadi details za kuchukua ID, sina baadhi. Mimi mamangu nilipatanga, mimi nimezaliwa na mlevi.
Lakini uko na namba ya simu?
Namba ya simu niko nayo yenye brother yangu huchukua nayo ID ya best yake. Namba ya simu niko nayo. Inajitanga Francis Waeto. Hiyo ndo namba ya simu brother yangu aliniachianga na simu yake.
Kwa hivyo mtu sahii akikupigia ama akutumie pesa utazipokea.
Mtu sasa akinipigia nazipokea na hiyo Francis Waeto, hiyo line ya brother yangu ndo adedi aniachie simu yake.
Unaijua hiyo namba? Ikipigwa ni wewe unachukua, ni wewe uko nayo.
Ikipigwa ni mimi nachukua, ukinitaka kunipata ni mimi unanipata nayo. Mimi ndo unanipata nayo na kuonyesha sister yangu na kuonyesha watoto wangu, mimi ndo unanipata nayo.
Sawa, tupatie hiyo namba yako.
01 imeanza na 01 15 000 837.
01 01 15 000 837. Utairudia tena.
01 15 000 837.
01 15 000 837.
Naleta Francis Waeto.
Francis Waheto.
Waeto, mi sinanga ID. Mtu anaweza taka kunipatia ID bila kitu yote anaweza. Mi sinanga ID.
Aki, kama kuna mtu anawatch hii video na anafanya kwa Huduma Center, please kupitia hiyo namba ongea tu na nikumbushe jina
Penina Wanjera,
Penina, upigie tu Penina please, umsaidie venye anaweza chukua ID.
niko na 25 years.
Na kupitia hiyo namba nimeweka hapa hivyo kwa screen, please, kupitia hiyo namba iweke tu kitu, baia nani switi paketi moja ni how much?
Paka moja ya tropical ni 190.
190.
Si tropical pekee juu kuna tropical, kuna hizi varieties mingi.
Ni kuna varieties mingi. Ya, kuna hata PK, hizo maorbit.
Hizo zote CK, Orbit.
Ya, ha. Zinatoka kama per package zinatoka pesa ngapi?
Mi tropical nachukuanga na 190. Kuna hii ingine hii ya homa nachukuanga na 140. Kuna Orbit, kuna yani bob mbili tu.
Itakuwa sawa.
Nitakuwa nimetajirisha, nimefaidisha kazi yangu na italea dada yangu.
Anyone mwenye ananiwatch hapa hivi, kama uko na tuso hapa hivyo, mweke kwa hiyo namba. Mumbaie one packet ya nini?
Tropical.
Ya Tropical. Mbaie one packet ya KSL. Ni kama uko umbaie one packet ya nini? Ya PK. One packet ya sweet any katika hiyo namba. Do something. Na kama Mwenyezi Mungu amekubariki, mtumie hiyo 2K katika hiyo namba. Katika hiyo namba mtumie 2K. Na kwa sisi wengine maybe Mwenyezi Mungu hajatubariki, hajatupatia hiyo uwezo, but tuko na hiyo 20 bob, tuko na hiyo 50. Imagine ukimtumia hiyo 20 bob, hiyo 20 bob ataweza kununua kitunguu. Ukimtumia hiyo 50 bob ataweza kununua unga. Ukimtumia hiyo so, imagine ataweza kununua hadi diapers. Anything, tunamaanisha anything, anything ita change life yake, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Asante sana kwa kuweza kukua na sisi.
Asante kupatana naye, Mungu ndo amekuleta naye.
Imagine kupitia
Shida yenye niko nayo, hata ID sina na niko 25 years. Juu hadi nashindwa naende ID na nani, na mimi nilipatanga mamangu ni mlevi. Mimi mwenyewe hadi dadangu mi ID atachukua na nani? Hiyo siku ikifika sina hata ID. Kanya unaweza ni support nichukue ID, mi niko ready.
Sisi kuna kitu tu tutakuomba na pia tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Usiwahi kunywa pombe, hata maisha ikuwe aje, usiwahi kunywa pombe kama mamako. Kwa nini?
Siwezi, naichukia
Ndivyo ujikaze tu uweze kulea hao watoto wako na dada yako at least.
na dadangu.
Lakini Mwenyezi Mungu atakufanya maisha yako yawe mepesi.
Mi kenye inanipeanga hope ni nini? Mwenyezi Mungu anakuanga na nini? Mi hata hiyo tei mimi, tei, ai, kenye liwa mamangu na hadi sijui babangu ni nani. Mi hiyo tei mimi, hadi ingekuwa ya kumaliza ningeombanga tu imalize juu alai.
Isipokuwa
Watu wengi, watoto wengi wako kwa street, ni juu ya hiyo tei.
ndio hiyo pombe.
Sawa. Hiyo tei ndio imefanya mimi nile dada yangu. Hiyo tei ndio imefanya mimi nikuwe maisha yenye niko. Mi ni mtu nilikuwa na future bright. Sawa, nilikuwa na hope ndani ya akili yangu. Hiyo tei mimi ingekuwa inamalizwa, mi ningeimaliza. Lakini Mungu ni wetu sisi wote, najuanga one day one time udadangu ataingia shule na acha kunilelea watoto, mi niende ni hustle. Na one day one time unajua udadangu atakuwa future kwa maisha yake.
Na mwenye akona support, mwenye anajiweza, mwenye anaweza msomeshea huyo mtoto, Mwenyezi Mungu atakubariki. Mtu mmoja tu ajitolee, uchukue tu hiyo namba, ongea na yeye, usupport huyo mtu hii, na wewe hautawahi kosa. Leo ni siku yake, na katika Dela Documentary huwa tuna transform life ya mtu mmoja. Leo ni yake, please do something. Hata kama ni 20 bob, hata kama ni 10 bob utafuliza. Imagine utakuwa umefanya kitu, utakuwa umetransform life ya one soul. Mwenyezi Mungu awabariki. May God bless you. Mwenyezi Mungu akubariki.
Awabariki.
Na pia tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu maisha yako ikuwe sawa.
Amen. One day one time mtoto wangu na dada yangu wataja baba kwenda shule, Mungu wataenda.
Wataenda. Amini.
Mi hiyo ndo nilikuwa nayo na hope. Dadangu na mtoto wangu wataja baba hivi kwa watoto wengine naenda shule, Mungu ni wetu sisi wote.
Amen.
Amin.
Itakuwa sawa
Mwenyezi Mungu akubariki.
pia wewe.